Shughuli ya leo ni kuwapongeza na kuwapa tuzo ya fedha kwa kazi ambazo wamekuwa wakifanya uwanjani, kwa maana ya matokeo ya kazi yao katika uwanja. Sisi tuna mkataba na Simba Sports Club ambao unakwenda kumalizika mwisho wa season hii, na katika mkataba ule tumekubaliana wao na sie kwamba wanaposhiriki mashindano ya CAF, iwe ni klabu bingwa ama iwe ni kombe la shirikisho, na wanapofikia stages fulani, kwa mfano kama hii robo finali ambayo wamefanikiwa, kutakuwa na zawadi ambayo SportPesa itawapa. Hali kadhalika kwenye ligi yetu ya nyumbani wanapochukua ubingwa, vile vile kuna zawadi ambazo wanapewa, na nafurahi kuona kwamba Simba Sports Club katika kipindi cha miaka 4 iliyopita wameweza kushinda kwenye Premier League ya Tanzania na waliweza kufanikiwa kupata shilingi milioni 100 kwa kila ushiriki wao na ushindi wao katika miaka hiyo 4 iliyopita. Lakini vile vile nakumbuka tumeshai kutoa milioni 50 wakati fulani, na leo tunawapa milioni 50 kwa kuweza kufikia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Ni mafanikio makubwa sana.
Na sisi pia kwenye mpira kupata kampuni ambayo iko consistent kutupa hela, kutuheshimu, kuwa bega kwa bega kwenye jambo lolote, it's also rare. Because watu wanakata tamaa, wanajua mpira ni ngumu. Wakituona wanakaa 1 year, 2 years, wanapotea tena. Mtu kuwa na moyo kukaa 5 years means kweli wako invested sio tu kwenye betting but pia kwenye mpira. Na ukiangalia SportPesa ni watu wa mpira. Wanaelewa mpira, wanapenda mpira, wanafuatilia mpira, and for that tunawashukuru sana. So kwa niaba ya Simba Sports Club tunashukuru SportPesa kwa udhamini wa kipekee, na tungependa tuendelee kwa namna hivi hivi msimu unayofuata, na kama wana Simba tunategemea pia tuchukue hata ile bonus ya mwisho, Mungu akipenda. Inshallah. Asante, asante Abbas.
Asante. Thank you very much.
Asante. Thank you, Abbas.
Welcome.
Thank you, thank you.
Tuwashukuru SportPesa kwa kile ambacho wanakifanya. Wameutoa mbali mpira wa nchi hii, hasa Simba na Yanga. Wakati SportPesa anaingia Simba hakutukuwa na mdhamini hata mmoja. Baada ya kumalizana na TBL msimu uliofuatia, tukacheza msimu mzima pasina mkataba, pasina na mdhamini yoyote mkuu. SportPesa akaja akatushika mkono. Wanasema Waswahili, anayekupa chakula ukiwa na njaa, huyo ndo rafiki wa kweli. Kwa hiyo sisi SportPesa kwetu ni zaidi ya baba, ni zaidi ya mzazi, ni zaidi ya mlezi. Ametufikisha hapa ambapo tuko hii leo. Na zawadi hizi ambazo anazitoa ni mapenzi yake tu kwenye mkataba. Kile ambacho anakitoa kwenye udhamini kingetosha kabisa, lakini akasema haiwezekani, acheni niwape na bonus. Na bahati nzuri katika miaka 4 yote ya udhamini wake tumechukua bonus zote mpaka safari hii tunakwenda kumalizia mkataba. Na tumhakikishie tu Tarimba basi kwamba tukisaini mkataba mpya tutaendelea kuchukua zawadi hizo, kwa maana bonus hizo mpaka mkataba utakapomalizika. Hiyo ndo kazi yetu Simba Sports Club, kuchukua kila kitu ambacho kiko mbele yetu.
Kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Pembezoni TV.